Karibu Tuzo Online.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuwa nasi, basi nikukaribishe na ujiunge na familia hii bora kabisa kukupa habari za michezo nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Tunakupa kile ambacho unastahili kukipata na pengine huwezi kukipata sehemu nyingine yoyote ile nje ya hapa Tuzo Online. Sasa pengine ni mechi ambayo wengi waliona klabu ya Simba haipo kwenye kiwango bora sana, lakini ni mechi ambayo imekuwa na matunda mengi sana kwa klabu ya Simba, mechi dhidi ya Vipers. Wakati Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wakiwa wameachwa kwenye timu ya taifa na ikiwa gumzo kwelikweli. Ahmed Ally amesikika akiongea kwamba sababu za kuacha kwao si kwamba wachezaji wamekataa ama wanaumwa, bali ni wenyewe kocha wa Taifa Stars yeye ndio anajua kwa nini kawaacha wachezaji hao, kwa sababu hawakupewa mwito kama klabu wa kuwaita wachezaji hao kwenye timu ya taifa. Sasa Shomari Kapombe yeye kwanza kaingia kwenye kikosi bora cha wiki cha michuano ya CAF Champions League. Utakumbukwa mechi zilichezwa Jumanne na Jumatano kabla ya Jumamosi ya kuja kumaliziwa na michezo mingine ambayo ilikuwa imebakia. Wydad Al Ahly wao walikuja kucheza Jumamosi kutokana na wao mechi zao zilikuwa za vipolo kutokana na kushiriki michuano ile ya klabu bingwa kombe la dunia. Sasa baada ya michezo hiyo kuhitimika, kimetoka kikosi bora cha wiki ambapo kwa Simba kutoka Tanzania ni moja ya vilabu ambavyo vimetoa wachezaji wawili ambapo ni Shomari Kapombe pamoja na Clatous Chota Chama. Masandawana Mamelodi Sundowns ambao walimpiga Al Ahly 5 nao wametoa wachezaji wawili. Raja Casablanca ambao walikuwa wanacheza na Horoya na kumtia goli 3, wao pia wametoa wachezaji wawili. Wydad Casablanca wa Morocco hawa pia wametoa wachezaji wawili. Al Hilal ya Sudani ya Ibenge wao wametoa mchezaji mmoja, JS Kabylie mchezaji mmoja, pamoja na Zamalek wakitoa mchezaji mmoja kwenye kikosi hicho cha wachezaji 11 cha wachezaji bora wa wiki. Sasa ukiachilia mbali tukio hilo, pia goli la Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama lipo kwenye orodha ile ya magoli bora ya wiki ambayo yanawania lipi litakuwa goli bora la wiki. Lakini ukiachilia mbali hilo, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka pia yumo tena kwenye kikosi ama wachezaji wanne ambao wanawania ile tuzo ya mchezaji bora wa wiki. Na hili ni zoezi ambalo linaendeshwa kwa kupiga kura kupitia mtandao wa Twitter wa CAF, ambapo wameposti wachezaji ambao wanawania tuzo hiyo ya mchezaji bora wa. Na kama unavyojua Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko active sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikupe mrejesho wa kile ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Twitter wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ambapo kwenye wachezaji hao wanne akiwemo Ahmed Zizu wa Zamalek, Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns pamoja na Walid Sabali, huyu ni wa Raja Casablanca, pamoja na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Mpaka hivi sasa kwenye kura zaidi ya 53,000 zilizokwisha pigwa, yakiwa yamesalia masaa machache kabla ya zoezi hilo kufungwa, Ahmed Zizu yeye ana asilimia 5.5, Peter Shalulile ana asilimia 15.2, wakati Walid Sabali ana asilimia 12 na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama yeye ana asilimia 67.3 ya kura zote ambazo zimepigwa mpaka hivi sasa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea, Mwamba Lusaka akiendelea kuitikisa Afrika na klabu ya Simba ikiendelea kuiweka Tanzania kwenye ramani ya michezo kwenye soka la klabu bingwa barani Afrika kwa hiki ambacho Kinaendelea kuzungumzwa na attention ambayo inaendelea kutoka kutokana na kile ambacho walikifanya kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe kusubscribe. Endelea kuwa nasi